Huko tunakoelekea, kubwa ya kwanza ni unemployment, ukosefu wa ajira hususan kwa vijana na population yote kwa ujumla wake. Changamoto nyingine ya pili ni changamoto ya mazingira, environmental sustainability. Ni lazima tujifikirie ni kwa kiasi gani tunatunza mazingira ili vizazi vinavyokuja na vyenyewe viweze kurithi bara la Afrika ambalo lina maliasili kama hii ambayo sisi tuna enjoy leo. Kwa changamoto ya pili ni hiyo, na changamoto ya tatu ni uhakika wa chakula, food security. Hii ni changamoto kubwa kwa sababu idadi ya watu inaongezeka kwa kasi sana kuliko uwezo wetu wa ukuaji wa uchumi, na sio kwa Tanzania tu, ni kwa bara zima la Afrika. Kwa hizi ni changamoto kubwa tatu ambazo viongozi wa leo tunapaswa kuzipatia ufumbuzi. Na food security, usalama wa chakula, ina uhusiano wa karibu sana na uharibifu wa mazingira, kwa sababu watu wetu kwa zaidi ya asilimia 70 kwenye bara la Afrika kusini mwa jangwa la Sahara wanajishughulisha na kilimo kama ndio chanzo kikuu cha uchumi wa familia na wa jamii kwa ujumla wake. Sasa kilimo tunachofanya sisi sio kilimo cha umwagiliaji, ni kilimo ambacho kinategemea neema ya Mungu, kinategemea mvua. Kwa hivyo kadri tunavyokata miti, maana yake tunazidi kukosa mvua na ndivyo tutakavyozidi kukosa chakula. Kwa hiyo hii ni changamoto ya msingi sana ambayo tunapaswa tuifikirie leo kwa ajili ya kesho na kesho kutwa. Na vita ya tatu ya dunia itakuja kuwa ni vita ya kusaka maji. Maji, very simple thing, maji, water. Kwamba wapi kuna maji, kwa sababu watu watakuwa wanahitaji kulima chakula. Dunia itakuwa kwa kasi, maendeleo yatakuwa yame displace maliasili, yame displace misitu, yame displace mito, kila kitu. Kwa hivyo kutoka kuna changamoto kubwa sana ya maji, kwamba tunapataje maji kwa ajili ya kulima, kwa ajili ya kutumia, kwa ajili ya kila kitu. Kwa hivyo viongozi wa leo ni lazima wajadili ni namna gani Afrika itaenda kuwa uchumi utaenda kuhamia Afrika kutoka kule mashariki ya mbali, kwa sababu Afrika bado kuna maji, bado kuna ardhi na kuna hii demographic dividend niliyoisema kwamba kuna vijana wengi na ukuaji wetu wa idadi ya watu ni mkubwa kuliko bara lolote lile sasa hivi. Kwa maana hiyo tutakuwa tuna fursa ya rasilimali watu, tutakuwa tuna fursa ya ardhi, tutakuwa tuna fursa ya maji. Na kwa msingi huo Afrika inatakiwa kuwa the second power baada ya nchi za mashariki ya mbali.